Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba ninayoiwasilisha imegawanyika katika maeneo makuu manne. Eneo la kwanza ni maelezo kuhusu hali ya uchumi wa dunia na mwenendo wa uchumi wa taifa kwa mwaka 2015. Eneo la pili ni muhtasari wa utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2016/17, 15/16, samahani. Tatu ni muhtasari wa mwelekeo wa uchumi wa taifa kwa mwaka 2016/17 na nne ni maeneo ya kipaumbele ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2016/17. Serikali imetenga shilingi trilioni 11.8 sawa na asilimia 40 ya bajeti yote ili kutekeleza miradi ya maendeleo. Aidha, fedha za ndani ni shilingi trilioni 8.7 sawa na asilimia 74 ya bajeti ya maendeleo, na fedha za nje ni shilingi trilioni 3.1 sawa na asilimia 26 ya bajeti ya maendeleo. Sekta binafsi inatarajiwa kuwekeza kiwango kikubwa cha fedha ili kuanzisha na kuendeleza viwanda ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango. Kwa ujumla, fedha za maendeleo zimeelekezwa zaidi katika miradi inayolenga kuendeleza viwanda kama vile uchukuzi, ujenzi, nishati, kilimo, maji, elimu na afya.